Mkandarasi CCC ana C4 ndiyo tunamkabidhi kujenga daraja la Jangwani, lina mita 390, litakuwa na barabara za maungio pande zote mbili mita 700 kama ambavyo linaonekana pale. Kuna njia mbili kwenda na njia mbili kurudi, huku BRT ikiwa katikati. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi ambayo tunaenda kufanya. Mradi huu wa ujenzi wa daraja la Jangwani kama ambavyo imesemwa, ndani ya serikali tumejiratibu. Wizara ya Ujenzi tunawajibika kujenga daraja hili ambalo litakuwa na mita 390 urefu, lakini tutajenga barabara za maungio mita 700 pande zote za daraja. Na daraja hili kama ilivyosema itagharimu bilioni 97.1 na tutaijenga ndani ya miaka miwili. Ndugu wananchi, upande wa kujenga kingo za bonde la Msimbazi kama ambavyo imesema ofisi ya Rais TAMISEMI na wenyewe wako mbioni kuanza mradi huu. Ni miradi ambayo tunashirikiana katika uratibu wake. Kwa hiyo tunajenga daraja, lakini huko jitihada nyingine zikiendelea za kujenga kingo za mto Msimbazi. Lakini vile vile waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, bilioni hizi 97.1 ni sehemu ya package ambayo tumewezeshwa na Mheshimiwa Rais ya kusaidia mkoa wa Dar es Salaam baada ya athari kubwa za miundombinu ambazo zilitokea baada ya mvua za El Nino kutokea. Kuna bilioni 125 ambayo sasa hivi tuko hatua za mwisho za kwenda kuanza ujenzi, na kwa sababu nimepata fursa naomba nitaje, tunajenga daraja la Jangwani kwa bilioni 94.1, daraja lenye urefu wa mita 390 na barabara za maungio mita 700. Sambamba na hilo, kuna bilioni 125 ambazo tunaenda kujenga daraja la Kigogo mita 50. Na daraja hili Mheshimiwa Tarimba, ukishirikiana na kakako Mheshimiwa Naibu Spika, mmekuwa mkifuatilia sana kujengwa kwa daraja hili. Pochi la Mama Samia limefunguka. Kwa hili tunaenda kulitekeleza. Hongera sana Mheshimiwa Tarimba na Mheshimiwa Naibu Spika Zungu. Tunaenda kujenga daraja eneo la Mkwajuni mita 20, jimbo la Kinondoni kwa Mheshimiwa Abasi. Tunaenda kujenga daraja la Nguva na box culvert la Mikadi, eneo la Mikadi, jimbo la Kigamboni. Jambo hili hata Mheshimiwa Dr. Ndungulile amekuwa akifuatilia sana, lakini pochi la mama limefunguka, tunaenda kufanya haya. Tunaenda kujenga daraja la Kisarawe, Amani, Gomvu, Geti Jeusi na mifereji ya maji Kigamboni, Kibada, jimbo la Kigamboni. Tunaenda kujenga daraja la JKT kule Ununio, Mpiji Road, jimbo la Kawe kwa Mheshimiwa Askofu Gwajima. Tunaenda kujenga mifereji ya maji barabara ya Moroko Afrikana Mwenge Mlalakuwa na daraja la Mtongani kule jimbo la Kawe. Tunaenda kujenga daraja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoka kulisema hapa, daraja la Mzinga liko kwenye pakeji hii ambayo bilioni 125 ambazo zinakuja mkoa wa Dar es Salaam. Pale Mbagala rangi tatu tumeona tuanze na kujenga daraja la Mzinga huku tukiendelea na taratibu za kutoa pale Mbagala rangi tatu kuelekea Vikindu. Na mimi nilivyoipita ile daraja na foleni ambayo iko pale Mbagala rangi tatu, nimeelekeza katibu mkuu wakati tunajenga daraja hili kwenye mipango tufanye kile ambacho tumekifanya upande wa Kimara kwenda Kibaha. Pale kwenye mipango ya miaka ijayo tunataka tuvute barabara lenzi tatu kwenda na tatu kurudi mpaka eneo la Mwanambaya. Angalau tukishatoka kwenye mji kuelekea Lindi, baada ya hapo trafiki inakuwa ya kawaida, lakini kabla ya Mwanambaya ukiangalia kuja rangi tatu foleni ni kubwa sana.
Kwa hiyo tunajenga daraja la Mzinga kwa sababu ni bottleneck huku kwenye mipango, tukijipanga miaka ijayo kuisogeza katika lane za kutosha mpaka eneo la Mwanambaya. Tukifanya hivyo tutakuwa tumefungua mkoa wa Dar es Salaam kuelekea mikoa ya Lindi na Mtwara kwenye hicho kipande cha Kilwa Road.
Haya ndio matokeo ya 4R za rais. 4R za rais lazima tuzijue, ndio utajua mradi huu maana yake ni nini. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kipindi chake cha miaka 3 ameweza kutekeleza ilani ya uchaguzi kwenye taifa letu kama yuko madarakani kwa kipindi cha miaka 10. Huyu ndio rais anatakiwa tuongoze tena 2025.
Miezi michache iliyopita nilisikika nikisema Dar es Salaam bado hatujapata mafuriko. Concept hii, Mheshimiwa Waziri, nilizungumza with the confidence, nikiamini kwamba wapo watu ambao wanaweza kunipinga tena kwa hoja. Lakini leo tena kwenye kikao chako Mheshimiwa Waziri, narudia kwamba Dar es Salaam kwenye eneo la Jangwani bado hatujapata mafuriko. Leo historia kama walivyosema wenzangu imetengenezwa. Na nitumie nafasi hii kushukuru wewe Mheshimiwa Waziri, na nitumie nafasi hii kumshukuru sana kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sote tumpigie makofi mengi sana. Lakini jambo la pili, daraja lile Mheshimiwa Waziri, kila inaponyesha mvua huwa tunafunga. Lakini leo Dar es Salaam tunajiandaa kuoperate biashara masaa 24. Na mimi leo Mheshimiwa Waziri ninaanza ziara ya muda wa siku 5. Ziara ambayo itaanza saa 2 ya usiku na kuisha saa 11 alfajiri. Na moja ya barabara ambazo tutazikagua Mheshimiwa Waziri ni hizi barabara za mwendokasi pamoja na mabarabara mengine yote, ili sasa dhana ya Mheshimiwa Rais ya kupeleka huduma kwa Watanzania kwa kweli iwe kwa masaa 24.
Mheshimiwa Waziri, upembuzi yakinifu na usanifu wa mradi wa ujenzi wa daraja la Jangwani ulifanywa na kampuni ya CDR International BV ya Uholanzi ikishirikiana na kampuni ya Deltares ya Uholanzi na Wema Consult ya Tanzania na kugharimiwa na Benki ya Dunia katika programu ya Dar es Salaam Urban Transport Project kwa gharama ya dola za Marekani 905.123. Muda wa utekelezaji wa mradi huu ni miezi 24 na gharama za ujenzi wa daraja hili ni shilingi bilioni 97.1 bila kodi. Aidha, mradi huu utatekelezwa kwa kuzingatiwa matakwa ya mkataba. Ninaahidi kwa niaba ya taasisi yetu ya TANROADS kusimamia utekelezaji wa mradi huu ili kuhakikisha unazingatia viwango vya kiufundi, yani technical standards zilizomo katika mradi na kwa kutekeleza katika wakati.